Job chapter number 8, verse number 7, that though your beginning seemed humble, yet your end will greatly increase. And you started as an MP, now you are the president. The end has increased. Hata hii kanisa ilianza kidogo, lakini sasa we are seeing a greater church and a greater sanctuary coming up. Let me quote another one. That how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. What you are doing kwa broad-based iko kwa hiyo verse. Na nafurahi sana huyu ameshikwa na hiyo roho ya kukuwa chairman ya broad-based. For the first time Omondi, sijawahi kusikia ukiongea namna hiyo. Hii ni roho mzuri. It is so pleasant a spirit. Again, Your Excellency, I want to join the team here to welcome you to Uasin Gishu once again. I know this is your home, lakini wewe ni president wa Kenya. Mambo yale tulikuomba siku ile ulipotembelea sisi kwa mambo ya maendeleo, nashukuru sana kwa sababu ulituma watu wako kutoka kwa ofisi. Wameverify mambo yote ambayo tuliomba, wamepitia, tunangoja tu majibu. Kuna mawili tu ya, kwa sababu hautaenda bila mimi niseme kitu. Ile hospitali ingine ya Mama Rachel Hospital, tumewitness maajabu, wamama wanazaa kweli kweli na tumeshindwa. Ni 70 bed capacity, lakini speed yenye wamama wanazaa imetushtua sana. Tunaomba Your Excellency, na ilianzishwa tu last year July. Saa hizi ni watoto 1,000 karibu 500 wamezaliwa. Tunaomba tutoe hiyo mahali iko, tutafute mahali kuna nafasi kubwa, ama tujenge tuende juu, lakini tunaomba tu ukumbuke. Kwa hiyo kuna hospitali tunafikiria ya sports, ya kusaidia wachezaji wetu, na tumefikiria na tumeongea na opinion leaders pamoja na Kiptoo hapo PS na viongozi wengine wetu, tuweke hapo Naiberi, kwa sababu Ainabkoi sub-county hospital yao iko Burnt Forest na ni mbali hiyo, na Ainabkoi inakuja mpaka kwako hapa, na tunasema tuweke katikati hapa Naiberi ili sisi tuchunge pia athletes wetu wanapoenda kujitibu, na tayari kuna pesa na kuna project tunapanga ili tuweke hapo. Kwa hivyo ukitushughulikia, kwa hiyo sisi tutashukuru tena Your Excellency. Sasa hii mji tumeweka ikuwe city, kuna maajabu yanaendelea, watu wanahama kutoka reserve wanakuja hapa, na influx ya watu imetufanya sasa tukae chini tupange mambo ya maji hapa town hii. Sasa hiyo imekuwa challenge kubwa. Ile line tulipata kutoka Chebara tunahitaji ingine ikuwe mbili. Hii Two Rivers Dam ambayo tumeongea inahitaji pesa mabilioni, na county government hatutaweza, hata hao wengine hawataweza. Your Excellency, utusaidie hii ifanye kazi. Na ile Kipkaren River ambayo tulikuwa tumeteka maji, hiyo contractor tulifukuza, sijui kama atarudi tena ama alienda akiendanga, lakini tunaomba Your Excellency turudi ili tusaidie tukuwe na maji hapa. Mambo ya sewer line kule Kimumu, it's another suburban, it is coming up very well, lakini hatuna sewer line pale, utusaidie hapo pia. Your Excellency, mambo ya barabara, sasa tumekuwa mji, nataka tuseme neno moja tu na utoe amri ya heshima kwamba all kwa KURA na KeRRA, kila barabara yenye iko mji ya Eldoret tuweke bitumen standard, tuweke tarmac. Sasa sisi hatuko reserve, tuko katikati ya mji. Na umeona Your Excellency, ukipitia hapo usiku, mimi najua utembee usiku kama wengine hapa, lakini tumeweka street light, tuko kwa process ya kuweka traffic light, sorry, traffic light, na tunataka Your Excellency tuweke mpaka mahali fulani ili tu control hiyo traffic management hapa town hii, na pamoja na security team tunapanga jinsi ya decongest hii city yetu, kwa sababu watu wamekuja kwa wingi. Utusaidie mambo ya EPZ inaendelea vizuri, mambo ya KIPES zote, na kesho nitakaribisha waziri wako wa trade, atakuja tembea sehemu hii yote Lee Kinyanjui, na tumefaidika sana kama county tukifanya kazi na national government. Maneno ya SHA tumekuwa na huyu dada yangu huyu Njoki, na tumekuwa na Barasa waziri mpaka juzi sijaona ya leo, tumekuwa 231 ambayo tumeregister kwa SHA kwa hii county out of 1.2 million. Tuko mbali lakini tuko wengi. Hata wale wanasema wako namba 1, ukiangalia population yao ni karibu kama yetu yenye tuko namba mwisho, lakini wako wachache. But then tunakaa sana kutoka kwa 25%, but we are coming up. Your Excellency, mambo ya hiyo barabara tumeongea hiyo kubwa hiyo ya dual carriage tunangojea, Na pia tunashukuru hii barabara ya Soruyot kwenda mpaka Plateau. Na ndugu amesema mambo ya Neema, no, Rehema Estate ni mahali haikaliki vizuri, lakini lami ikifika hapo tutashukuru. Ile Eastern Bypass tumeona wa designers wamepitia hapa na engineers, na tunajua inakuja na tuko na imani pamoja na ile Southern Bypass hiyo, Your Excellency, ikifanyika tauni yetu itakalika vizuri. Nataka nikushukuru sana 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 kwa mambo yote. Leo hatutaongea mengi, tulikubaliana tuko sawasawa. Mambo ya ukulima, saizi tuko na fertilizer zetu kwa store ya raia, cooperative stores, kutoka kwa cereals mpaka cooperative stores, tuko na mbegu ya kutosha. Na mimi nashukuru ndugu yangu ya mbegu huyu, your intervention ilitusaidia. Tulikuwa tumesikia siasa inakuja ati sasa ile 25 kg ya seeds inaenda na 7,200, lakini through your intervention, Your Excellency, imerudi 5,200. Wakulima wamefurahi na tumefurahi, na kwa sababu tunaingia msimu ya kupanda, wewe Your Excellency unajua Uasin Gishu tumehama, tunaenda diversification na tuko serious. Watu wako sasa kwa mambo ya kahawa na avocado na macadamia. Kahawa tunahitaji not less than 1 million seedlings, na kule Chebororwa tumeweka kidogo, lakini haitatutosha. Tunakuomba Your Excellency utusaidie hapa kwa county government. Flagship project yangu moja kule Turbo sub county ambao walikuwa wanaongoza kwa mambo ya kahawa. Sasa Soy imewapita na Soy wako threatened na Moiben. Moiben wanakuja mahali tu kufikiria kahawa itamea dunia hii, sasa inamea hapa Uasin Gishu. Na tunasema Your Excellency, last week nililaunch factory ya milling kidogo ya kahawa. Utatusaidia ili tukifika mbele ikiexpand tukue pale. Na last week tulilaunch program inaitwa maziwa ni school fees. Maziwa ni school fees. Kwa sababu tumekuwa na changamoto kama governors, na nilikuwa nafikiri chairman yangu atasema hii mambo ya bursary ni kama COG wamesema hapana kwa magovernors, but again we have to be very innovative. So tumetengeneza maziwa ni school fees program. Unapeleka lita yako 2 ya maziwa through check off system, alafu cooperative wenyewe wanakuandikia check, mtoto wako anaenda shule. Na tumesema tufufue all the cooperatives ambazo ziko kaunti hii, tusaidie wakulima wetu ili tulipe school fees. Na the lady ya Dairy Board ako hapa, sijui alikuwa wapi, ametusaidia sana. Tumesema those coolers zikuje haraka. Two benefits tutapata hapo. Volume ya maziwa itaenda juu, na kwa sababu KCC imeamuka na imefufuka kweli kweli, kutakuwa na ready market kwa wakulima. So nataka niwachie hapo, Your Excellency, niseme karibu sana, na tukienda mbele pale mbele tutakuja kuongea mengi, lakini leo nataka niseme Uasin Gishu tumefurahi, Uasin Gishu tumestabilize hata kisiasa, kila kitu tunaangalia kwamba tukiendelea hivi. Hata mimi nimejaribiwa sana nijenge kanisa yangu ya local church hapa town, mimi ni member wa AIC second service, lakini kule reserve mambo si mzuri sana, na wanasema huyu ni governor. Siku ile hata mimi ndaamka moja, tafadhali jinsi tumesalamia wengine na kuwasaidia, hata nyinyi mtanikumbuka. Mpaka hapo nataka sisi kwa heshima, kuna mtu anaitwa Gloria man, eh? Ile mheshimiwa wetu huyo.